Yale mambo ambayo inatokea ama imetokea, sometimes watu wa mwili hawawezi wakaelewa, hawawezi wakaelewa, watu wa mwili hawawezi wakaelewa. Mimi nataka nikija nije nichunguzwe, ma-CID mkae tayari, nikifika tu either mnichukue hapo airport. Nilisema tangu kimbele, nikifanya muujiza CID waangalie, kama ni ya uongo wanichukue wanifungie jela Kamiti, lakini kama ni ya Mungu mpatie Mungu heshima. The way people are trying to handle this matter, it is gonna bring chaos spiritually. You can't mix everybody in that kikapu. Naongea kama mtume, hamwezi kuchukua wahubiri wote mtuweke kwa kikapu kimoja. Mimi nilianza 92, wengine wenyu mlikuwa wabunge, mnasema kwa bunge mnataja Ng'ang'a, nitaje tu. Mupee Mungu heshima, mpatie Mungu heshima. Kama kuna mtu amefanya makosa, deal na huyo. Nyinyi wenyewe mnaua wangapi? Every 5 years you have to kill people. Every 5 years. Hawa mnaua kwa maandamano ni watu tu kama wale. Take care of that. Huyo mtu amefanya hiyo. But usituweke zote kwa hiyo kikapu moja. Ninaongea kama mtume. Me, I'm waiting for that whatever. Ninaongea kama mtume. Tusitishane. Wale mko kwa serikali, hii jambo imekuja mliko wako, nyinyi ndio mko na serikali. Sasa tutitishane ati makanisa yote, ati Ng'ang'a aelezane kule ametoa hii. Nyinyi wenyewe mnaingia bunge mkiwa hamna kitu. With 5 years mshanunua mashamba huko kote. Ama hizo mko nazo mlitoa wapi? Mimi nimebarikiwa na Mungu, na ukitaka kuchukua njoo chukua. Tusitumie hiyo jambo kwa kuthreat kanisa la Yesu. Tusitumie hiyo jambo ya mtu mmoja. Basi angalieni yale mazuri tumefanya, apate huyo mtu mmoja aliyepagawa. Unajua ninaongea na uchungu sana.